Usibaki kusema leo sio majira mzuri, leo siwezi kufanya hii, nitafanya kesho. Kama unaweza fanya. Paulo akawaambia redeem time, redeem time, komboa wakati. Kuna watu saa hii wako na uwezo wa kutembea wakafika kanisani. Kama unaweza tembea, tembea ufike. Unaweza tembea ukaja maombi, tembea ufike. Kuna siku zinakuja. Mzee aliyelala alikuwa anajikaza tu anafika. Nashukuru Mungu alijikaza sana, lakini kuna mahali ilifika akalemewa kabisa. Akasema sasa mimi pastor ni siwezi fika. Siwezi fika. Roho inataka lakini mwili imekataa. Kama una nguvu ya kutumikia Mungu, usiahirishange. Fanya kitu. Fanya kitu. Haleluya. Fanya kitu. Ambia jirani, fanya kitu. Yes, yes. That is what the Spirit is saying. Hayo ndio Roho wa Mungu anasema ya kwamba nyakati na majira zinawajia watu wote, nyakati na bahati zinakuja kwa watu wote. Time and chance happen to all people, including you, including John. Ule John huyo. Amen. Wakati na majira. Kuna watu milango imefunguka. Tumia milango hiyo, kwa maana Mungu ndiye amefungua. Kuna wengine milango itafunguka hivi karibuni. Kimbia na hiyo mbio, kwa maana ni majira yako. Don't be dull. Nilikuwa naangalia, sijui nitaita nini, video za mambo yaliyotokea kitambo, na nikajikuta naangalia mazishi ya ule gavana wa Makueni alikuwa anaitwa Mutula Kilonzo. So wakati huo Kibaki nafikiri alikuwa ameritaa wakati huo, alifika kwa mazishi pia, na wakati alipewa nafasi ya kuongea akasema, ninaomba msamaha kwa sababu nimefika nimechelewa, lakini sina sababu ya kuchelewa. Kwa hivyo unaweza kuwa saa hii ni nafasi yako na haufanyi kitu, lakini hauna sababu ya kutofanya. Hauna sababu ya kutoanza hiyo kitu, hiyo kitu, hiyo. Kama hauna sababu, then anza. Kama hauna sababu ya kutofanya, ya kutotumikia Mungu, ya kutoanza hiyo kazi, ya kutoanza hiyo biashara, kama hauna sababu, then you are getting late. Usichelewe. Na Mungu akubariki sana. Wewe ambao umesikia hii maneno, umebarikiwa. Wewe ambao umesikia hii maneno ikaingia tu kabisa, umebarikiwa. Iombee seriously. Iombee seriously na uanze kufanya kitu. Na kuna watu ninaona Roho ananionyesha, lakini sitaki kuwataja, ambao Mungu anawaambia weka mbio, accelerate, accelerate, kwa sababu ni season yako ya kufaulu, ni season yako ya kwenda mbele, ni season yako ya kutembelewa, ni season yako ya kuinuliwa, ni season yako ya kibali. Do something. Usikae mpaka ufike mahali uanze nguvu ikuishie na ukute hakuna kitu umefanya. Kuna mzee mmoja mshirika wetu hapa alikuja hapa kwa ofisi, akakuta laini ya watu wanasema tunataka kuona pastor. Kila mtu anasema nataka kuona pastor. Akaja akafungua mlango akanikuta ndani, akaniambia, pastor, saa hii uko na nguvu, fanya kazi. Saa hii uko na nguvu, fanya kazi. Akaniambia mimi ningetaka kusaidia, lakini sasa si unaona tu sina nguvu, sina uwezo. Kimbia saa hii kwa sababu uko na nguvu, uko na nguvu.
Mungu afungue mtu macho. Ninaenda kumaliza. Mungu afungue mtu macho kwa sababu ni season yako. Hii neno imekuja kwa ajili yako. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako ufanye. Fanya. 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 Afadhali ufanyange useme nilijaribu lakini nikashindwa, kuliko ile hali ambapo you are doing nothing. Afadhali ujaribu na ushindwe kuliko useme tu haiwezekani na hujajaribu. By the way, kuna vitu nyingi nimewahi kutaka kufanya, lakini hiyo sauti inaongea. Inaongea sana kwa maisha. Na niambia haitawezekana. Hauna uwezo wa kufanya hiyo. Hauna pesa za kufanya hiyo. Hauna akili ya kufanya hiyo. Hauna neema ya kufanya hiyo. Hauna upako wa kufanya hiyo. Lakini nikasikia tu ninachochewa. Kuna yule anaitwa Roho wa Bwana. Ananichochea, ananiambia you can do all things through Christ who strengthens you. It is not by might, it is not by power, but by my spirit, says the Lord. Chukua hatua ya kwanza kama mtoto. Hai, nasikia, hey, imeenda, hiyo hatua ziko sawa. Chukua nyingine. Nyingine. By the time naangalia nikasema, hey, mambo ile imefanyika. Sikufikiria ingewezekana. Chukua hatua tu kama ya mtoto,